Washiriki, huduma za ugani ni kiungo muhimu kati ya watafiti, wakulima, wafugaji na wavuvi katika kusambaza teknolojia sahihi na kuwajengea uwezo wakulima, wafugaji na wavuvi ili waweze kuzalisha kwa tija. Ni muhimu kwenu kujenga ushirikiano na wakulima, kujenga ushirikiano na wavuvi, kujenga ushirikiano na wafugaji ambao utalenga kuwapa taarifa sahihi, kutumia huduma za ugani kama nyenzo ya kusambaza teknolojia, kuelimisha, kutoa ushauri wa kitaalamu na kupata mrejesho wa matumizi ya teknolojia. Hongereni sana sote kwa pamoja kwa mfumo huu tunao udevelop hivi sasa. Tulianza na Wizara ya Kilimo na sisi wengine tumeingia humo ili kurahisisha kazi za maafisa ugani kwenye utoaji wa taarifa kwa wakulima, wafugaji na wavuvi. Kwa kweli hili jambo ni muhimu, na kwa sababu ni Tanzania ya kidigitali, na katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi imeelezwa wazi kwamba sasa tunakwenda katika digital economy. Unajua ni kazi kubwa sana. Anaweza kuwepo mkulima analo jambo au anayo mazao au mfugaji au mvuvi, yuko mahala anao samaki, tumemhamasisha kafuga samaki aina ya sato, wamefika katika table size, uzito unaotakikana, hajui wapi pa kuuza, hajui hali ya soko, hajui chochote. Ana mambo mawili, aidha atapeliwe au akate tamaa. Mifumo ya kidigitali itatusaidia sana kutuondosha katika hali ya namna hiyo. Kwa hivyo ni muhimu sana mifumo hii ya kuwalinki maafisa ugani na wadau wetu wote, wakulima, wafugaji, wavuvi, ni muhimu sana katika dunia ya leo, ili kila kitu kiwe kiganjani. Hii itatuondosha sana katika umaskini. Na kwa kweli maafisa ugani, kama mwenyewe nilivyomsikia mwenyekiti anasema hapa, toeni ushirikiano wa hali ya juu, ili jambo litakuwa ni moja katika mambo yatakayoinua sana uchumi wetu. Taarifa, teknolojia. Kwa hiyo tukifanikiwa nyie wote mkajiunga katika hii mifumo na ikaanza kueleweka, mkaielewesha mpaka kwa wafugaji, mpaka kwa wakulima, mpaka kwa wavuvi, nafikiri tutafanikiwa kule tunakoenda. Ndugu washiriki, ili kuhakikisha kuwa maafisa ugani wanawafikia wafugaji na kutoa ushauri kwa ufanisi, katika mwaka 2021 Wizara ya Mifugo na Uvuvi, sekta ya mifugo imenunua pikipiki 300 kwa ajili ya maafisa ugani. Aidha, sekta ya uvuvi ipo katika mchakato wa kununua pikipiki za awali kwa ajili ya kuwawezesha maafisa ugani. Pikipiki 300 hizi zinakuja kwenu huko. Matumaini yetu zitatumika ipasavyo kwa malengo tuliyoyakusudia.
Na lengo kuu la chama ni kuwa na jukwaa la kubadilishana uzoefu kati ya wataalamu walioko katika fani ya ugani kwa njia ya mikutano, kwa njia ya tafiti na machapisho mbalimbali. Lengo la pili ni kufuatilia matatizo yanayokabili fani ya ugani kwa lengo la kudumisha mawasiliano katika kutatua hayo matatizo kwa maendeleo ya jamii kwa ujumla. Lengo la tatu ni kuboresha mara kwa mara sera zinazoongoza utendaji wa ugani, mafunzo ili kubaini matatizo na suluhisho sahihi. Lengo la nne ni kushirikiana na mashirika ya kiserikali na ya kibinafsi katika masuala yenye lengo la kuendeleza ugani. Lakini lengo lingine ni kushirikiana na vyama vingine ndani na nje ya Tanzania. Hatutaki hiki chama cha wagani Tanzania tuishie tu hapa, ila tunataka chama kisimame na pia kushirikiana na vyama vingine ambavyo viko nje. Kwa hiyo jinsi tunavyoendelea, hiki chama tutakilinki au tutakiunganisha pia na hivi vyama vingine vya wenzetu ambavyo viko hapa katika bara la Afrika.
Katika hii washa tunategemea kupata mambo mengi ambayo tutaenda kuwawezesha na wenzetu ambao hawajapata fursa ya kupata hii washa. Lakini kikubwa ni kwamba tutaenda kuhamasisha wafugaji wenzetu ambao ni wanakijiji ili kuweza kuingia katika hiki chama ambacho kinatuwezesha kupata fursa nyingi hasa katika utendaji wetu wa kazi.